Mwana wa, na Yesu anasema baba yake ni, na wanamuita mwana wa, na Yesu anasema baba yake ni.
Mariamu, Mungu, Mariamu, Mungu.
Sababu mkae hapa hata mnaweka Biblia mtufundishe. Hapo mfundishe Wakristo ambaye hawaelewi. Walevi wa barabarani tu. Lakini si watu kama sisi tunaelewa maandiko. Hii Qur'ani ambayo iko na sura 114 ni kitabu kidogo ndani ya Biblia. Zaburi inasemaje?
Inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Hey, Muhammad anasema alifunuliwa ya kuwa alifunuliwa kikundi cha majini ambaye sijui hawa majini walifunuliwa kwa Muhammad wakiwa wanatoa
kundi moja la majini utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa, hana mke
umekutukuka. Hey, hakujifanyia mke.
wala mwana.
Kumbe majini wanasema Mungu hana
Mke hana Mungu, hana mke, mwana hana Mungu.
wala Muhammad. Sasa hiyo imani ya Mungu hana mwana ni yenu na Muhammad na majini, lakini manabii wote na mitume wote walisema Mungu ana mwana na Yesu ni mwana wa Mungu, walisema, isipokuwa Muhammad, majini na Waislamu. Hiyo imeingia kabisa. Hasara ya hawa watu kukataa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu, hasara yao ni gani? Yohana 3:36 inasemaje?
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 3:36.
Twende,
Maandiko matakatifu yanasema
yanasemaje?
hivi, Yohana 3 mstari wake ni wa 36, amwaminie Mwana
Ndio, ndio, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana
Ati hey, bali unaona Yesu anasema majini wote wataenda jehanamu kwa kupinga Yesu ni mwana wa Mungu.
hataona uzima, ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Waislamu nao jehanamu, finari jehanamu halidina fiha abadan. Na ndio unaona dini yenu mnaambiwa, huyo alisema ati mtabeba ati mkienda peponi mtapita jehanamu kama na feri. Feri si kama vile watu wanapita na feri baharini, ni jehanamu, nyinyi mko juu ya jehanamu. Hiyo ni imani. Kama ni silimu, oh,